Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, ambapo ni mchezo wa 103 mzunguko wa 13 unaenda kuikutanisha Walimazabibu Dodoma Jiji FC dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma. Mchezo utakaochezwa hapo kesho majira ya saa 3 kamili usiku. Mapema leo hii timu hizo mbili zimefanya mkutano na waandishi wa habari katika ukumbi wa benki NBC ambapo wameeleza namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo. Na hapa kocha wa Azam FC Rachid Taoussi anazungumza zaidi.
We are very happy to be in Dodoma. Dodoma is the capital, and for me the first time I'm in Dodoma, and all the team, players, board, staff, and the fans now they support us. They like to continue in this way. We know that the game is not very easy. This is a big team. We respect the Dodoma team, but we have our power. We have now a good team. We have good spirit in between the players, between staff, between board. All we are like family, and we want to be or to continue this so we have beginning before 2 months and a half, and we have our vision to be in the ranking with the first 2 or three teams in Tanzania, because we have good players, talented players, and it's a moment now for Azam Club to be in the top of national team league in Tanzania, inshallah.
Kuhusu maandalizi, kila mtu yuko sawa, kila mtu yuko timamu kwenye kundi ambalo watu tumekuja kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Kwa hiyo naamini mchezo kesho utakuwa mzuri na kila mtu yuko tayari na morali za wachezaji wote zipo juu, na kikubwa kwamba tuseme tunawaheshimu Dodoma na tunaheshimu mchezo wa kesho. Naamini kila mtu kajipanga vizuri kwenye wachezaji tuliokuja hapa Dodoma. Naamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutapata pointi tatu, tutarudi Dar es Salaam. Kama wachezaji tunawaambia mashabiki wetu waendelee kutusapoti, mwenye kuweza kuja uwanjani aje, asiwe na wasiwasi. Wachezaji wote tumejiandaa vizuri, tunasubiri mchezo kesho vizuri, yani kwa maana kwamba kila mtu yuko tayari kiakili na kimwili pia. Kwa hiyo kilichobaki ni kumwachia kocha kesho ya kuamua nani anayeanza na nani anayebakia kwenye benchi, lakini tayari kila mtu yupo tayari. Kwa tusubiri kesho inshallah.
Kwa upande wake Mecky Maxime ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Dodoma Jiji anaeleza namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo.
Nafikiri maandalizi kwa sababu ya game ya kesho yamekamilika. Tumecheza game iliyopita, kwa hiyo tulipata mapumziko ya kutosha tu na tukaangalia vitu baadhi vya kuboresha na vya kuimarisha. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa mashabiki wao wanachagua timu, lakini kwa sisi walimu tunajua timu ya kwanza mpaka ya 16 zote ni level sawa. Kwa hiyo ni wewe tu unajipangaje ndani ya uwanja. Jipange vizuri na mbinu zako nzuri, utapata matokeo.
Kwa niaba ya wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mechi zipo nyingi, afu na hii mechi ambayo tutacheza kesho ni mechi ambayo ipo kwenye program ya ligi. Sisi tunajiandaa vizuri, tuhakikishe tunafanya vizuri. Mashabiki wetu wajitokeze tu kwa wingi kwa kutusapoti ili tuwape furaha.
Azak Sefu, Jimbi TV, Dodoma.